Ambalo lina unalihitaji kwa wakati huo au unahitaji kulijua kwa wakati huo. Kwa hiyo njia ni kitu muhimu sana, kwa sababu unaweza ukawa ni kweli unamhitaji Mungu, ni kweli unamhitaji Mungu, lakini usijue njia za kukutana na huyo Mungu. Na ndio maana wako wengi wanamwabudu Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini hawajui njia za kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wanamuomba Mungu, lakini hawajui njia za kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kuomba kama kuomba, lakini kuna njia ya kupokea ulichoomba au njia ya kufanya kuwa tayari kupata unachostahili kuweza kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukaomba lakini ukawa mikono yako umekunja, huwezi kupokea. Unaweza ukaomba lakini ukaondoka kabla ya muda unaopewa. Lakini unaweza ukaomba lakini usijue umepewa au haujapewa, au unayemuomba amekubali kukupatia au hajakubali. Kwa hiyo unaweza ukaondoka kabla bado hujapata majibu ya kile ambacho umekiomba. Kwa hiyo unaweza ukawa umepishana na njia, na watu wengi wanapishana na njia. Ni kweli wanaomba sana, lakini je, unajua njia ya kufanya upokee? Na watu wengi wamekalili ahadi za Mungu. Unajua njia zinazoweza kukufanya usipokee ahadi za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila unachokiona kina njia yake, iwe ni uzima, iwe ni ugonjwa, iwe ni umaskini, iwe ni chochote, kila unachokiona kwenye hii dunia kina njia yake ya kuweza kuonekana, lakini ya kuweza kusikika, lakini pia ya kuweza kufanyika. Je, uko kwenye njia? Na watu wengi kwa kuwa hawajui njia, lakini pia hawawezi kusimama kwenye njia. Na kwa kuwa hawawezi kusimama kwenye njia, wamekuwa wakikutana na vitu tofauti na walichotarajia na ulichokiomba. Kwa nini? Kwa sababu hawajui njia ya kukutana na hicho ambacho wamekiomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna njia ambazo Mungu anazitumia kuwajibu watu, lakini kuna njia ambazo Mungu anazitumia kukutana na watu, lakini kuna njia ya kuweza kukutana na mahitaji au ya kitu ambacho unataka kuweza kukutana nacho. Itaanza neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3. Mwanzo sura ile ya 3, nianzie pale kabla hatujaendelea na kinachoendelea. Kumbuka leo ni siku ya Jumatano. Kama una swali, una jambo lolote unataka kujua, kwa hiyo una ruhusa ya kuweza kuuliza, una ruhusa ya kuweza kujua. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ile ya 3, nitaanzia mstari ule wa 20, ila naotaka uangalie wa 22, ninaotaka uangalie mstari wa 24. Anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaliishi milele. Kwa kuwa Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huku na huko, ukiilinda njia ya mti wa uzima, ukiilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa neema na kwa uwezo wako na kwa haya yote ambayo Baba umekusudia jioni ya leo. Wema here, wema hapa, auti seba ike maiti juda kebasaya. Neno hili ni lako, reba awezemaka ikoseva your Abba, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Sasa angalia kitu ambacho Mungu anakifanya ambacho hakukifanya kwa Adamu na Hawa. Na anachotaka uweze kuelewa kwenye maisha haya, kila mtu ana njia yake ya kuweza kufanikiwa, na kila mtu ana njia yake ya kuishi muda mrefu, na kuna njia inayoweza kuifanya uishi muda mfupi. Sasa tunaona hapa Adamu na Hawa wakati wanaishi kwenye ile bustani ya Edeni, Mungu aliwapatia njia ambayo ndani yake kulikuwa hakuna mauti, lakini ndani yake walikuwa wanajua mema tu, hawakujua mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua mabaya. Ile njia ilikuwa inawakutanisha na mema tu, haikuwa inawakutanisha na mabaya, haikuwa inawakutanisha na mauti, haikuwa inawakutanisha na vitu vibaya. Kwa hiyo njia ambayo Mungu aliwapatia ndani yake kulikuwa hakuna ubaya, na ndio maana hao wakawa wanaendelea kuishi kwenye bustani ya Edeni, na Biblia haijafafanua waliishi muda gani pale kwenye ile bustani ya Edeni mpaka kufikia kukosea. Mpaka kufikia kukosea. Wakati wanaishi kwenye ile bustani ya Edeni, ikafika wakati wakakosea, ikafika wakati wakashawishiwa na nyoka, wakakubali kula tunda ambalo Mungu alikataza. Na Mungu alishawaambia siku utakayokula tunda hilo hakika utakufa. Angalia njia ambayo Mungu aliwapatia. Aliwapatia njia ambayo ndani yake haina mauti, lakini ilipofika wakati kwa tamaa za kibinadamu, kwa tamaa za kutaka kuwa kama Mungu, kuwa kama Mungu. Na ndio maana baada ya kula hili tunda, unaona maandiko yanasema Mungu akawaambia, angalia mbingu zinazungumza, anasema angalia mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu. Neno amekuwa kama mmoja wetu anayetambua mema na mabaya. Angalia kitu ambacho Mungu alituweka, njia ambayo alitupatia mara ya kwanza, ndani yake haikutuingiza kwenye suala la ubaya wowote, ndani yake kutuweka kwenye njia ambayo itatufanya tujue mema na mabaya, au kuua na kutokuua. Maana tulikuwa hatujui kama kuna kuuana. Na ndio maana unakuta Kaini kwenye hiyo hiyo Mwanzo, Kaini anapata ujasiri au anapata ufahamu wa kumuua ndugu yake. Kwa nini? Baada ya kuwa wazazi wake wamekula tunda ambalo Mungu aliwakataza, baada ya kuwa wamekula kitu ambacho Mungu aliwakataza, au wamefanya jambo ambalo Mungu aliwakataza. Na ndio maana unaweza ukaona hata wachawi baada ya kuingia kwenye ushirikina, baada ya kuingia kwenye uchawi, ndipo anakumbuka sasa kuua. Angalia mtu ambaye hajaingia kwenye ushirikina, hawezi akafikiria kuua mtu. Ni mpaka kwanza aasi amri ya Mungu, ni mpaka kwanza aache kuwa mtu mwema, ni mpaka kwanza aache kumtii Mungu, ndipo unakuta anaanza kufikiria kwa habari ya kumuua mtu ili achukue nafasi. Ndipo unakuta anaanza kufikiria kwa habari ya kumuondoa mwingine ili yeye achukue nafasi au aweze kuwa zaidi ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu akawaambia, mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kutambua mema na mabaya. Maana alitaka tutambue mema tu, alitaka tuone mema tu, alitaka tukutane na mema tu, na alitupatia njia moja. Lakini njia waliochagua Adamu na Hawa ilikuwa ina njia zote mbili. Shetani aliwaletea njia zote mbili, lakini Mungu alitupatia njia moja peke yake ambayo inamwadhimisha yeye peke yake, ambayo inamfanya yeye aonekane peke Mema na mabaya. Maana tulikuwa tujui mema, tulikuwa tujui mabaya. Kila siku tunajua wema, na ndio maana mtoto kwa mzazi wake anajua kila kuna mema tu. Mtoto kwa mzazi wake hajui kama kuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtoto ambaye anajua kwa mzazi wake kuna mabaya, anajua kuna mema, na akikutana na mabaya anasema naenda kusema kwa baba na bila kusema kwa mama. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anajua kwa mzazi wake kuna mema, haoni ubaya kwa mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana hapa mstari wa 28 anasema basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huku, kuilinda njia ya mti wa uzima, kuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema asije akachuma akala akaishi milele. Maana kuna kitu ambacho kipo kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Alafu maandiko pale juu ukisoma anasema akamtoa kwenye bustani ya Edeni arudi kwenye ardhi aliyotwaliwa ili ailime. Maana bustani ya Edeni haikuwa ni sehemu ambayo alitolewa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni sehemu special ya maisha mema ambayo amewekewa mwanadamu. Ilikuwa ni sehemu muhimu itakayomfanya mwanadamu ale anywe pasipo kujua shida, pasipo kujua njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko yanasema akaweka makerubi na upanga wa moto uliozunguka pande zote kulinda ili huyu mwanadamu asije akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua nikifanya hivi nitakutana na mema, nikifanya hivi nitaishi milele. Na akajua ndani ya mle kwa msemo huu, maana mle ndani ya bustani ya Edeni kulikuwa kuna mti wa uzima ambao unatufanya tuishi milele, lakini pia kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini wazee watu wakachagua mti ambao ndani yake umebeba mema, lakini pia umebeba mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ndani ya mwanadamu kuna tabia njema, lakini pia kuna tabia mbaya. Hizo tabia huwa zinalala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo tabia huwa zinalala kwa sababu zilipatikana kutoka kwenye lile tunda ambayo lenyewe ndani yake lina mema, lakini pia lina ubaya. Na ndio maana ndani ya huyu mtu asipokaa sawasawa na Mungu, ndani yake huwa unaamka ule ubaya. Kwa nini? Kwa sababu ni tunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni tunda, maana tumefananishwa na tunda. Na ndio maana anasema kila mtu usiolizalia matunda huukata. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amefananishwa na tunda linalozaliwa, na tunda linalotoka kwenye kusudi la Mungu, na tunda linalotoka kwenye mpango wa Mungu. Na kama ni tunda, tumefananishwa na tunda, tumefananishwa na tunda. Na ndio maana ni vizuri pia ukaweza kujua, lakini tunda hili tunalofananishwa nao ndani yake lina wema, ndani yake lina ubaya. Na ndio maana unaweza ukaona mtoto wa kwako huyo huyo anakuwazia mabaya, na ndio maana unaweza ukaona mtu huyo huyo aliyemsaidia lakini anakuwazia mabaya, lakini mtu huyo huyo aliyewahi kukusaidia lakini imefika wakati amekugeuka. Kwa nini? Kwa sababu ni lile tunda linafanya kazi, limegeuka upande wa pili. Na ndio maana hawa Adamu na Hawa walipokosea, Mungu akamuondoa kwenye bustani ya Edeni. Alipoondoa kwenye bustani ya Edeni, akaweka kwenye lile eneo ile njia ilinde, wasije wakarudi, kwa sababu wanajua ubaya, wanajua wema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapoanza mwaka nilikwambia hivi, na ndani ya kusudi la Mungu au aliye ndani ya kusudi hakuna neno bahati mbaya, kwa sababu ndani ya ufahamu wake anajua wema, anajua na ubaya. Ukiona mtu kafanya ubaya, ni kwa sababu ametaka mwenyewe, ni kwa sababu amechagua mwenyewe, ni kwa sababu yeye akaamua kupita kwenye hiyo njia, lakini sio kama ni bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia bahati mbaya anajitetea, kwa sababu hakuna ambaye hajui baya, hakuna ambaye hajui hiki anachokifanya. Ni mtoto mchanga peke yake ndio ambaye hajui, lakini mtu mzima yeyote aliyefikia utu uzima wa kutambua, wa kujielewa kuanzia miaka 12 na kuendelea, anajua kizuri, anajua na kibaya. Afadhali miaka 12 anaweza kawa hajui kupambanua, lakini mtu mzima ukiona anasema bahati mbaya, kuna vitu alikusudia, na Ile hali ya ndani yake inajitokeza kwa sababu kaondolewa kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kaweka makerubi wailinde njia ya kuelekea mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi ndicho ambacho adui anawalinda watu wasifikie mafanikio yao. Kwa sababu anazungumza kwa habari ya njia kwa ajili ya kwenda kuzifungua njia za kila mmoja, kwa sababu njia za watu wengi zimefungwa, lakini watu wengi wanazuiwa wasiokapita wanapotakiwa kufika, wasiokafika wanapotakiwa kufika, wasio wakaenda wanapotakiwa kwenda, lakini wasio wakakutana na mafanikio yao. Na hawa waliwekwa walinde ili hawa jamaa wasio wakairudia nafasi wakaishi milele kama ambavyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza kwa habari ya njia, maana kwenda kufungua njia, lakini pia kupata ufahamu wa kuijua njia inayokufanya uweze kuishi salama, kwa sababu watu wengi hawajui njia ipi inayoweza kuwafanya wao waishi salama, lakini hawajui njia ipi inayoweza kuwafanya wao wafanikiwe. Na ndio maana Jumapili nilizungumza nikasema, elimu ulionayo ni njia ya kukupeleka ofisini, ya kukupeleka kwenye ajira yako, ya kukupeleka kwenye mafanikio yako, lakini biashara ulionayo ni njia ya kukutanisha na watu tofauti, lakini ya kukukutanisha na maendeleo yako, lakini ya kukukutanisha na baraka zako, lakini ya kukukutanisha na biashara yako kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kwenye hii dunia ni njia. Kanisa ni njia la kukukutanisha na Mungu. Na ndio maana mahali pengine Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Maana yeye anasimama kama njia. Lakini kila mtu unayekutana naye ni njia inayoweza kukukutanisha na vile ambavyo ulikuwa usijekutana navyo, lakini inaweza kukufikisha mahali ambapo ulikuwa hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye bustani ya Edeni kulikuwa kuna njia. Kulikuwa kuna njia. Si kila njia inaweza ikakufikisha mahali unapotakiwa kufika. Kwa hiyo tunapoendelea na maombi haya kwa ajili ya njia, kila mmoja ijue njia yake, na kila unayemuona anayo njia yake itakayomfanya mwingine afaidi kupitia uwepo wake, itakayomfanya mwingine afaidi kupitia nafasi yake, lakini itakayomfanya mwingine aendelee kupitia nafasi aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ile ule mstari wa 24 anasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huku, huku na huku, kuilinda njia ya mti wa uzima, kwa sababu mti wa uzima ulikuwa una njia yake. Maanake nafasi ya haki ina njia yake, nafasi ya kweli ina njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya ahadi za Mungu ina njia yake. Kwa hiyo unazitaka ahadi za Mungu ziweze kuwa za kwako, zina njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka Mungu atimize, ukitaka Mungu atimize alichokusudia, lazima ukumbuke kitu gani alikikusudia. Jumapili nilisoma andiko gani? Nilisoma andiko moja tu. Nilisoma andiko gani vile? Kama mnakumbuka. Nilisoma kitabu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili nilisoma kitabu gani? Si Jumatano siku ya mafundisho. Nilisoma kitabu gani? Nilisoma kitabu gani? Unaona? Kwa sababu ni njia ambayo inaweza ikakufanya, na ndio maana unakuta kwenye yale maandiko niliyosoma anasema hivi, ili niweze kuwajibu, ili niweze kutenda, ili niweze kuzitimiliza ahadi nilizomwahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kuna njia. Mungu hakujibu hata kama amekuahidi, kama uko nje ya njia, kama uko nje ya makusudio yake, kama uko nje ya mpango wake. Utatafuta kwa muda wako, sikwambii. Sikwambii, kwa sababu nilisoma ili uishi, ili iwe njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna majibu huwezi kupata bila kukishika kile ambacho Mungu anasema, bila kukiishi kile ambacho Mungu anasema. Kuna majibu huwezi kupata.
Na ndio maana ni rahisi kwa wapendwa wengi kukariri ahadi za Mungu, lakini sio kufuata njia itakayokufikisha kwenye hizo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila ahadi ya Mungu ina njia ya kupewa majibu. Na ndio maana nilikwambia kwa habari ya Musa alipoambiwa umepata neema, akaenda mbele za Bwana akamwambia, nijulishe njia ya kuipata hiyo neema uliyosema nimepata. Kwa sababu unaweza ukaniambia nimepata neema nikabaki kama nilivyo. Unaweza ukasema nitakuwa kichwa nikabaki kama nilivyo. Unaweza ukasema nitakuwa juu tu nikabaki kama nilivyo. Na ndio maana watu wengi wamekariri ahadi, hawajazikariri njia za kuyafikia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni mafanikio. Neno la Mungu ni nguvu. Neno la Mungu ni njia inayoweza kukufikisha unapotakiwa kufika. Maanake kama hujalishika neno la Bwana, umepishana na njia yako ya maendeleo. Kama hujaliishi neno la Bwana, umepishana na njia yako ya majibu. Na unaweza ukasema Mungu ajibu. Na unaweza ukasema Mungu alisema zamani. Na unaweza ukasema Mungu alitenda zamani. Uko nje ya njia. Ndio maana wako wengi ambao wamekariri ahadi, hawajakariri njia, hawajakariri njia itakayofikisha wanakotakiwa kufika. Na ndio maana Yesu anaposema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, neno njia ya kweli, maanake kuna njia isiyo ya kweli. Unaweza ukasikia maneno usijue njia itakayokufikisha kwenye hilo neno, itakayokufikisha kwenye hizo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu lazima uelewe, unapoisoma ahadi ya Mungu, tafuta njia iliyowafikisha hao kwenye hiyo ahadi, kwenye hayo majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hapa akailinda njia itakayofanya wafike pale, itakayofanya wafike pale walichuma lile tunda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua njia itakayofanya wewe ubarikiwe. Unajua njia itakayokufanya wewe uinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho unapaswa kuweza kuomba. Unapaswa kwenda mbele za Mungu kwa sababu lazima tuijue njia itakayotufanya tuwe vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna njia ambayo inaweza kukufanya uwe kichwa na kuna njia inayoweza kukufanya uwe mkia. Na Hawa kufa kulikuwa na njia nyingine ya wao kwenda kwenye mti ambao wamekatazwa. Ile njia ndani yake ilikuwa imebeba mauti, lakini kulikuwa na njia ambayo inawafanya wao wasife milele, wabakia hawajui ubaya, wabakia wajui kama kuna mauti, wabakia wajui kama kuna kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hicho ndicho ambacho kila mtu lazima pia uweze kutafuta njia. Hebu nenda sura ya 6. Sura ya 6. Mwanzo sura ile ya 6. Sura ya 6. Sura ya 6 nitaanzia mstari ule wa 10, ila nataka uangalie wa 12. Anasema hivi, Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafethi. Anasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mstari wa 12 anasema Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Angalia kitu ambacho anakisema. Wakati Nuhu na hao watoto, lakini Mungu akaiangalia dunia akakuta ndani yake imejaa dhuluma, imejaa uovu. Alafu anasema akakuta kila mwanadamu amejiharibia njia yake. Aha. Kwa hiyo hapa ndani saizi tulivyo hivi hapa, kila mmoja na njia ya kwake.
Katika hiyo mimi nikufaidi, wewe unifaidi. Katika hiyo mimi nione umuhimu wako na wewe uone umuhimu wangu. Lazima utakuta dunia imejaa dhuluma na kila mwenye mwili ameharibu njia yake. Kila unayemuona kwenye hii dunia anayo njia yake itakayomfanya ainuliwe, anayo njia yake itakayomfanya aonekane wa thamani. Iko njia ya kwako itakayokufanya wewe uonekane wa thamani, lakini iko njia yako itakayokufanya wewe ule vizuri, ulale vizuri. Lakini iko njia ambayo Mungu katika hiyo alikuumba ili awe anakutana na wewe, na ndio maana ile njia kuelekea bustani ya Edeni, ile eneo pekee ambalo Mungu alikuwa anakutana na Adamu na Hawa, hakukutana nao nje ya bustani ya Edeni. Kwa nini hakukutana nao nje ya bustani ya Edeni? Kwenye ile njia ya bustani ya Edeni ndipo ambapo alikutana na Mungu. Lakini Mungu anataka ukutane na wewe wapi? Ukiwa na tabia za aina ipi? Kwa sababu tabia kila mtu ni njia, na kila tabia kila mtu inapita kwenye njia yake, aidha ya kiuchumi, aidha ya kielimu, aidha ya kiofisi. Na ndio maana kwa tabia wanaweza kuambia unafaa au haufai kwa matendo yako yaliko ndani ya tabia. Ndio maana hapa anasema akaona kila mwenye mwili amejiharibia njia yake. Kwenye maisha haya ya wito tulio nao, kila mtumishi ana njia yake aliyopewa kupita, na kila mwananchi unayemwona duniani anayo njia yake ya kuinuliwa, anayo njia yake ya kupandishwa juu, anayo njia yake ya kushushwa chini. Na wengi hawatafuti hiyo njia iko wapi, kwa sababu ninachotaka ni kuona kila mmoja anatafuta njia ya kumfanya yeye afike anapotakiwa kufika, ya kumfanya yeye afike anapotakiwa kufika. Kwa sababu wengine wamewekewa kwenye elimu, ndio njia yao ya kimaendeleo, lakini wengine ili wahudumie watu wamepewa ofisi, hiyo ndio njia yake ya kukutanishwa na hao watu. Lakini wengine ni wafanyabiashara, hiyo ndio njia yake ya kumkutanisha na matokeo ya maisha yake. Lakini wengine ni watumishi tu, lakini wengine wanaongea sana, ni ma MC. Kule kuongea sana ndio njia yake ya kupata kipato. Njia yako ni ipi ya kufanya wewe ukutane na Mungu? Njia yako ni ipi ya kukufanya wewe ufanikiwe? Njia yako ni ipi itakayokufanya wewe uwe kichwa? Kwa sababu hapa anaposema kila mwenye mwili amejiharibia njia yake. Aha, kumbe njia yako unaweza ukaitengeneza na unaweza ukaiharibu mwenyewe. Njia yako unaweza ukatengeneza mwenyewe na ukaiharibu mwenyewe. Maendeleo yako unaweza ukatengeneza mwenyewe na ukaharibu mwenyewe. Hapa pakuwa na uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanadamu wengi wanapokuwa wanafeli, kuna maeneo wamekuwa wakimsingizia shetani. Hapana, kuna vitu vingine ni wewe mwenyewe, uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kusimama, uwezo wako wa kutenda kwa Bwana. Na ndio maana hawa hawakuweza kushika zile ahadi za Mungu. Na Mungu alipowaambia, siku mtakapokula tunda la mti mtakufa, msije mkala, wakatafuta njia yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ambavyo Mungu leo anaweza akatuambia kitu fulani usitende, unakuta mtu anatenda. Anakuonya tabia fulani usiwe nayo, unakuta mtu anakuwa nayo. Anaharibu wewe mwenyewe, sio shetani. Sio shetani. Wakati mwingi shetani tumekuwa tunamsingizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine mashetani hayapo kwao, ila njia za kwao zinawakutanisha na maisha ya shetani. Njia za kwao zinawakutanisha na tabia za shetani. Njia za kwao zinawakutanisha na mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka nazungumza kwa habari ya kushughulikia njia. Nazungumza kwa Sio nyoka aliwalazimisha, walijikuta wanafanya. Kwa nini? Kwa sababu waliyakubali maneno ya mwovu. Na ndio maana anasema mstari wa 12, Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Njia yake duniani, sio mbinguni. Mbinguni kulikuwa salama, lakini njia duniani ndio iliyoharibika. Na ndio maana unaweza ukawa na Mungu lakini bado ukaishi kama mtumwa. Unaweza ukawa na Mungu lakini ukaishi kama shetani. Kwa nini? Kwa sababu tumeharibu njia zetu wenyewe. Kile ambacho Mungu anatukemea tusifanye ndicho ambacho tunafanya. Kile ambacho Mungu anatuonya tusifanye ndicho ambacho tunafanya. Na ndio maana ukisoma kwenye ile mambo ya Walawi anasema, angalia utakapokula na kushiba, usimsahau Bwana Mungu wako. Lakini watu wengi kila wakishiba wanamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakifanikiwa kidogo wanamsahau Mungu. Wakipata kidogo wanamsahau Mungu. Sio kama Mungu hajawahi kuwapatia, sio kama Mungu hajawahi kusema nao, sio kama Mungu hajawahi kuwaonya. Wanaharibu njia zao wenyewe. Ndio maana kuna njia zingine zinaharibiwa, sio kwa sababu ni shetani, ni kwa sababu wao. Ndio maana hapa kwenye Mwanzo anasema kila mwanadamu amejiharibia njia yake mwenyewe duniani. Maana njia za kwetu mbinguni ziko sawa sawa, lakini njia tunazoziishi duniani au njia tunazozipita duniani zimeharibiwa. Ndio maana mahali pengine anasema rudini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa tunashughulikia njia, ziko njia ambazo mtu mwenyewe uliharibu. Inawezekana njia za kujipatia kipato, inawezekana njia za kuinuliwa, inawezekana ukuwa mwaminifu kwa Mungu katika kile ambacho Mungu anakupatia, unaharibu njia yako kuendelea kupata.